Nasema hivi, ukiwaangalia Yanga kwa umakini unaweza ukasusa.
Ukiangalia Yanga kwa umakini
Unaweza ukasusa kupeleka timu.
Wale ambao walikuwa wanagongana huko kuokoa
Na Mwembe si Mwembe si nani ule?
Mwembe Makumbi Fufuni.
Fufuni. Hata zijulikani.
Si ulisema timu hazina haziji kucheza mpira? Kweli hayo mambo ya Mungu.
Hasa sasa hivi watu wa Simba sasa tutegemee timu, tunamtegemea Mungu. Kwa sababu tusipomtegemea Mungu sisi tutadhalilika.
Esperance de Tunis ni mwezi huu ndio mnakutana?
Wewe ulikuwa unafikiri mwezi gani?
Mimi nijua wa pili labda kwa tarehe 10 hivi mjipange pange.
Watu wamesema anachukua pointi 6 kwake, ngoja tuone.
Mnapeleka timu.
Yaani wangesikia wachezaji wa klabu ya Simba na benchi la ufundi na uongozi, sisi tunapata tabu sana mitaani sasa hivi.
Wewe tabu gani unaipata shemeji? Kwani mara ya kwanza sina kwa mara ya saba hii.
Tunapata tabu sana. Hii imezidi.
Leo wanacheza.
Mpanzu kama Kibu kama sola tu. Leo anaweza akakupa kitu, leo giza inaweza likapatikana.
Gift Kitambala bora. Nani anamkaba? Yule jamaa ana energy.
Yule mkongo.
Tafu.
Yule mkongo.
Shemeji wewe mwangalie.
Mungu ndio tunamuomba.
Sasa Mungu gani wakati timu una?
Huenda
Mungu gani wakati timu una shemeji? Mbona hapo unachanganya?
inaweza ikatokea tu huko.
Hizi timu kuna Simba, Singida, Azam na Yanga. Kumbe nyonde nyonde ni wewe.
Ile inajulikana.
Kuna Simba huyu?
Sana. Wapo wengi. Yupo huyu ndugu yangu tunaye naye anateseka, anatoa machozi sasa hivi, anafikiria hata hiyo mechi ya leo iahirishwe.
Nitamwagiza mtu alete kreti ya soda baridi. Ushaelewa matokeo?
Amin, ndo nasema namuomba Mwenyezi Mungu katika dua yangu, kama hatuna uwezo wa kumfunga Yanga, bora tufungwe na Azam.
Yaani
Lakini kama tuna uwezo wa kumfunga Azam, tuna uwezo wa kwenda kumfunga Yanga.
Assalamu alaikum kutoka stesheni. Shemeji, mbona umeamua kukumbuka msimu uliopita? Ili neno lilizua ugomvi hili.
Ili nilijua kitu lituliza.
Kuna watu walilibandua.
Haya sawa. Lakini uzuri ni kwamba hii jezi haikushuka soko.
Mpaka leo.
Mpaka leo haijashuka soko. Bado tunaiuza kimataifa. Nashangaa hii ya China bado ina soko kubwa kuliko iliyotoka Ulaya, imeshuka bei.
Hii ya msimu huu mimi sijaagizwa kumpelekea mtu Ulaya. Hii bado anaagiza.
Si imetokea Ulaya, hizi bado wanaagiza. Hizi ni jezi wanazo. Lakini ni hali ya soko, mtikisiko wa soko, wataalamu wa masoko wanajua. Ila tu
Shemeji, usinipeleke masokoni masokoni.
Inaje?
Mimi nataka nikupeleke Mapinduzi.
Ndio.
Mapinduzi zimebaki timu 4. Kati ya hizi timu kuna Simba, Singida, Azam na Yanga. Kumbe nyonde nyonde ni wewe.
Ile inajulikana. Hilo linajulikana wala lina ubishi. Na hizo mechi mimi zinanitisha sana.
Zinakutisha na nini?
Zinaninyima la.
Kwa nini?
Mimi kwa mtazamo wangu bora nifungwe na Azam. Nitoke.
Wewe unataka utoke mapema kabisa. Hutaki tabu na mtu.
Sitaki utabu na mtu. Sababu leo inafikia hatua eti Yanga anamuomba Azam akubali kufungwa na Simba.
Imekuumiza kwani wewe?
Sasa kwa nini mtu anakuambia mimi nimfunge Azam? Yeye afurahi, yeye anafurahia, kuna nini? Hii jambo ni woga ambao mimi kwa kweli unanitisha, siangalia hata mpangilio mzuri, nikiangalia maandalizi. Mimi najua maandalizi ya Simba akitaka kufanya kitu. Najua kwamba Simba kitu hiki sasa nataka kukifanya. Sisi tunajua kwa sababu kwenye Simba miaka mingi.
Ndio.
Lakini leo Azam naye ukiangalia katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi ndio kombe lake.
Na ndio umepewa wewe.
Ndio kombe lake. Hapa Azam watu ungefanyaje? Na ndani ya Zanzibar ni nyumbani kwake, anajua kombe kile ndio chake.
Sasa shemeji, wewe hapa yani ukiangalia bora ungepewa Singida. Aliyekufurumusha kule FA msimu uliopita.
Kote kote mwiba tu.
Kote kote mwiba. Sasa shemeji itakuwa
Yaani ndio ukisikia kama msemo Makonde kwamba njuu nchale, ukishimama nchale, ndio hii hapa.
Sasa ungejichomoa na Tabora ile ile na nani wale Fufuni wale.
Sasa imekataa. Yes, nilikuwa naendelea kuchomoa, imekataa. Yeye nataka kuchomoa betri imekataa. Sasa mimi nafanyaje?
Imegoma hiyo.
Imegoma. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu. Tuna muda tujaiona Simba.
Ndio.
Mwalimu kaja na benchi jipya.
Juzi shemeji mmecheza.
Yaani sikiliza, hatujaiona kwenye mechi kubwa.
Sawa.
Mechi zile nakwambia huwezi kucheza mtu ambao hawajui alafu ukajisifia.
Sasa umeletewa wanaojua, Azam anajua, Singida anajua, Yanga ndo kabisa.
Sasa nimeletea, ndio maana kwamba Azam anajua, Singida anajua, alafu jeshi kapona.
Sio jeshi tu kapona. Nasikia Ibrahim Bacca anapanda leo.
Unajua nasema hivi, ukiwaangalia Yanga kwa umakini unaweza ukasusa.
Ukiangalia Yanga kwa umakini Kwa nini?
Unaweza ukasusa kupeleka timu. Sababu Yanga anachokifanya wameamua wanatoa watu wanaingiza watu.
Kama nani kaingia? Ulimuona wa maana yani.
Najua Yanga ndio wanachokifanya ndio utaratibu wao. Wewe subiri mapinduzi yaishi. Yaani hao wameachwa hao akina Kuwazo akina nani hao wanamalizia malizia tu mashindano yao wachukue mpunga wao waondoke.
Wanamalizia mapinduzi.
Wanamalizia mapinduzi waondoke. Lakini Yanga kuna watu ambao imeandaa kwa ajili ya kuja. Leo nimesikia kuna mtu ananiambia kuna tayari wameshamsanisha mchezaji mmoja kutoka Angola.
Shemeji, afu ngoja, kuna kitu nimeshtuka zaidi. Mbona shemeji kama umekuwa mnyonge sana leo?
Sababu mimi najua hali ya Simba ilivyo mimi kunani naijua. Ndio maana nakuwa mnyonge. Mimi hali ya Simba naijua.
Umepewa taarifa gani shemeji? Unajua unatia huruma.
Nazo. Wewe si uliambiwa kadi zitatoka tarehe 5, zimetoka?
Kwani tarehe 5 si bado hajachangamka? Si tarehe 8 leo.
Tuliambiwa tarehe 5 kadi zitakuwa zimeshatoka. Kuwe na transmission imekamilika, iwe haijakamilika.
Kadi zitatoka.
Kadi zitatoka. Hata moja umeona hata kipande.
Wewe una?
Kadi mpya mimi nao si mwanachama. Mimi nao kadi ya mpya ziko wapi?
Sasa mpya hujapata? Wewe utakaa nayo wageni ndio inabidi wapate zingine, sio wewe.
Zote unataka kubadilisha kadi wote utakuwa anze na wenyeji. Ubadili kwanza za wenyeji ndio endelee na mfumo huo.
Subiri shemeji. Kwani si hata basi uliambia basi Iliza linakuja Novemba limevutwa vuta kidogo na kadi hivyo hivyo.
Basi tunajua basi na kadi basi tunajua zaidi ya bilioni basi inatakiwa inunuliwe tofauti na hapa ila kwetu sisi wenyewe.
Subiri shemeji, utamiliki kadi hiyo. Afrika Mashariki na Afrika nzima haijawahi kumilikiwa. Ni muda tu au?
Basi usingetupa tarehe.
Mbona shemeji umekuwa mnyonge sana?
Nimekuwa mnyonge kwa sababu hali ya Simba nakwambia mimi naijua.
Umeambiwa nini?
Mimi naijua hali ya Simba ilivyo, ndio maana unaona mimi niko mnyonge.
Wamekwambia nini kweli?
Wewe leo Yanga hana hofu na Simba. Azam hana hofu na Simba. Singida hana hofu na Simba. Ndio tukofikia hiyo.
Sasa wewe kama ungekuwa Singida ungekuwa unamhofia Simba?
Kawaida timu zote zitakuwa zihofie Simba. Kwa mfumo wa Simba tulivyo sisi.
Yaani sasa hivi wewe ndo Singida unamhofia Simba huyu? Huyu
Sasa hivi Singida anakuambia tena yeye anatamani angepewa Simba. Singida anaomba angepewa Simba.
kila mmoja anamtamani Simba.
Kila mmoja anamtaka Simba kwa sababu ameona ndo nyonde nyonde wao. Unanielewa? Sasa hili jambo hili sisi natukera mashabiki wa Simba, inatunyima nguvu, inatunyima raha kwa sababu kila timu inaona kama yani Simba inaonekana kama sasa kama ndanda vile kwamba kila mtu anataka atafuta akapate pointi zake pale.
Mimi jana nimeota ndoto unapigana na mtu kavaa jezi ya kijani ukapigwa. Sasa sijaelewa.
Wanasema mambo ya future huwa hayadharauliwi.
Kwa hiyo usidharau.
Usiweze kuidharau, lakini mimi nachokuwa na hofu, natamani sana kama kuwe na mabadiliko kidogo katika klabu ya Simba, angalau tubebe hicho kikombe, ingetupa sisi unafuu wa kuweza kupata sehemu ya kuongea.
Wewe shemeji, mabadiliko gani ya kesho kutwa hiyo?
Ndio maana sinaomba.
Yepi unawataka wewe?
Mungu huwa anasema, Mungu anasema niombeni nitawapeni. Wewe ndio kaomba na sisi tukapende
Tujue maombi yako sasa ni nini?
kwamba tupate hicho kikombe, kwamba tumfunge Azam, tumfunge na Yanga.
Mbona tayari ushampitisha Yanga moja kwa moja?
Nani?
Yanga
Ndio, lakini ilivyo Yanga ukimwangalia jinsi alivyo, Yanga yuko vizuri zaidi cameraman. Unaona bana? Jinsi alivyo kwamba ukiangalia Yanga imeimarika. Leo Yanga ilikuwa na yao yao walikuwa na majeruhi, kasharejea jeshi.
Ndio, ndio.
Kasha. Kwa hiyo Yanga ameimarika zaidi tofauti na sababu timu yao ya Yanga iko pamoja, line up yao ni ile ile. Haijabadilika sana. Lakini sisi huku inabidi mwalimu mpya atengeneze mpya. Na yeye kashasema nakuja na mfumo mpya na line up mpya, sio ile iliyofunga. Sasa hapa bado mashaka mimi ninayo.
Ngoja shemeji, mimi kuna kitu nimeanza kukielewa. Wewe sio kwamba una mashaka. Kwa namna nilivyochungulia na ninavyokufahamu shemeji, wewe ushachungulia mechi ndio mama kuwa mnyonge.
Mimi najua kweli. Kwa sababu Azam kwanza moja ni mechi moja ngumu sana. Kwenye mapinduzi ya Azam wewe usimwambie chochote na akiwa Zanzibar.
Shemeji, hebu tuambie, mmeshapigwa au? Sisemi tu.
Hii inawezekana kwa sababu unajua mimi nikiangalia wachezaji labda leo nione wachezaji nitakaopewa labda wachanganywa wa timu ya taifa na wengine waliokuwepo. Lakini kama nilioanza nao mwanzoni wale
Wale ambao walikuwa wanagongana huko kuokoa.
na Mwembe si nani ule
Mwembe Makumbi. Ufuni.
Fufuni hata zijulikani.
Si ulisema timu hazina hazijui kucheza mpira shemeji?
Ndio hazijui, lakini sasa pamoja na hivyo kuna vitu tunatakiwa kwenye mpira vione.
Kama
Utimamu wa mwili wa wachezaji,
ndio.
namna gani utayari wa wachezaji kucheza na mashindano.
Ndio.
Unajua usikimbilie kufungwa, lakini kuna vitu vingi sasa kuviangalia vya ufundi.
Kwani shemeji ukiangalia unaona Simba kama haina utayari? Ba hamna kitu.
Bado utayari sijauona bado. Sijaona Sijaona, ngo labda watatuonyesha leo kama kuna utayari upo.
Mimi nakupa kodi hii shemeji. Mfuate Sheikh Hussein. Ongea naye ana matokeo.
Ah, sawa, matokeo ya kwanza lazima ushinde. Cha kwanza.
Ah, we, kwa hiyo sura hiyo amshindi.
Kuna sare. Kuna kufungwa. Kama matatu yanafahamika kwenye mpira, wala siwezi kumfuata Sheikh Hussein. Kati ya moja hapo lipo tutalipata kati ya matatu.
Azam ile kila nikiangalia Azam, kila nikiangalia hazipungui hizi.
Uwezo wa Azam hana.
Wa kuwafunga tatu.
Uwezo wa kunifunga tatu Azam hana.
Shemeji, tutakutana hapa Mungu akipenda.
Azam anaweza akashinda kwa Simba goli moja, goli mbili, sio tatu. Tatu hawezi kunifunga Azam. Ushindi kweli anaweza akapata. Lakini uwezo huo, uwezo wa Azam kusema kwamba anaweza kumfunga Simba goli tatu? Hapana. Ushindi anaweza akashinda, lakini sio goli nyingi hivyo.
Sasa Bajaber sio atapangwa. Wewe kwa malalamiko hayo mechi ushaiona wewe.
Nasubiri bwana Steve anakuja na kitu gani?
Bajaber, Joshua Mutale Budo, Elie Mpanzu, winga tatu ndani ya track moja hiyo. Alafu pale mbele pale Sola leo anacheza.
Sasa Mpanzu kama Kibu kama Sola tu. Leo anaweza akakupa kitu, leo giza inaweza likapatikana. Ni wachezaji ambao hawana mwendelezo wote kwa kufanya wewe ukafurahia.
Yaani kama Sola anajua.
Kwamba kipatikana mvua tu wewe uko kwenye giza umeme upate. Sasa ndio wachezaji waliokuwa nao wengi katika Simba. Wengi wa namna hiyo. Wa kusema kwamba huyu atanipa impact ya kwamba ya moja kwa moja kama ilivyokuwa. Bado tuna matatizo.
Alafu kumbe shemeji, kumbe Esperance de Tunis ni mwezi huu ndio mnakutana?
Wewe ulikuwa unafikiri mwezi gani?
Ni huu kumbe. Mimi nijua wa pili labda kwa tarehe 10 hivi mjipange pange.
Watu wamesema anachukua pointi 6 kwake, ngoja tuone.
Mnapeleka timu hii au hii au ipi? Budo Messi.
Si ndio wachezaji wote tuliokuwa nao tutakwenda kuiba wachezaji wa Yanga au wa Azam?
Mnaruhusiwa. Mbona mliwakodishia wao?
Sheria za zamani hizo. Hizo sheria za zamani. Sasa hivi kila mtu na wanawe.
Kesho usinikimbie shemeji.
Ah, shemeji siwezi kukimbia. Mimi najua kwa sababu lakini kuna jambo moja limenikera sana.
Lipi hilo shemeji? Jambo gani?
Ili Yanga la kutokuwa na hofu na Simba namuomba Azam kwamba Azam afungwe tukutane na Yanga. Ili jambo
Wakati Azam mwenyewe anakutamani vile vile.
Azam naye anasema kwamba niachie. Tena kuna mtu mmoja kaenda mbali sana anasema bwana, anamwambia nani yule?
Singida naye anasema
Yule shabiki wa Azam nani yule? Yule bigi yule mwenezi wa mwenyekiti wa Azam.
mwenezi wa Azam.
Anamwambia Nasoro, sikiza vitabu vitamu usililie kula wewe peke yako, wape na wenzako.
Kwa Simba kimekuwa kitu kitamu kitamu.
Kila mtu anakitaka.
Mko kama Arua hivi.
Lakini inatakiwa yani wangesikia wachezaji wa klabu ya Simba na benchi la ufundi na uongozi. Sisi tunapata tabu sana mitaani sasa hivi.
Wewe tabu gani unaipata shemeji? Kwani mara ya kwanza sina kwa mara ya saba hii?
Tunapata tabu sana. Ah, hii imezidi, hii imezidi. Hii imezidi.
Unamfunga Azam, unafungwa na Yanga.
Sasa mna nini mle tena? Si unazidi mashabiki wanazidi kupotea. Kuna mtu atakimbilia kadi ya Simba?
Inakuwa mara ya saba.
Kuna mtu atakimbilia wanachama wa klabu ya Simba kwa namna hiyo?
Wanachama wanatakiwa kuendelea kuwa wanachama tu. Havihusiani matokeo na wanachama.
Ah, kwani flyer ya mwanachama na shabiki ni nini? Anachokifuata kwenye klabu.
Matokeo uwanjani.
Sasa kama hapatikani?
Sio unasemaje bado unajituma?
Ah, mimi ni mimi wewe jirisha kwenda kwamba mimi siwezi kutoka Simba, mimi ni mfia Simba, mimi ni muumini wa Simba. Kwa hiyo siwezi kutoka kwa sababu sina namna aina yoyote, lakini kwa watu wengine wenye roho ndogo, kwa matokeo kama haya inabidi wapate pressure.
Yaani nani pale Simba anaenda kumkaba Gift Kitambala bora? Nani anamkaba? Ile jamaa ana energy tafu.
Yule Mkongo.
Wewe.
Yule Mkongo, yule Mkongo.
Shemeji wewe mwangaliage vizuri yule. Yule anaweza kakagadi mabeki watatu. Mpira huu hapa. Gift Kitambala bora.
Ah, ndo ameikuta Simba ya aina hiyo ya kutamba, tutafanyaje? Kaikuta Simba ya namna hiyo ya yeye kujitafutia sifa, ndio hiyo kaikuta. Lakini kwa Simba tunajua sisi yule angeomba maji po.
Sasa msahau hiyo Simba ya zamani, mkubali ndio ya kwenu.
Ah, sasa ndio hii ndio maana tumevaa jezi na zote tunavaa jezi zetu. Ndio Simba yetu.
Kwa mfano shemeji, leo ukifungwa goli 2-0 utajisikiaje?
Ah, sawa na mtu ambaye itakuwa sasa kama mtu ambaye mwenye ganzi. Mwenye ganzi siku zote yeye ni ganzi tu. Hata ungemwekea mkala moto utampa kidonda cha bure. Kwa sababu tayari kasha asikii chochote. Sasa ndio sisi tutafanyaje?
Kwa hiyo tayari.
Hata tukifungwa tunajua tayari tutafungwa tu, hatuna namna.
Kwa matokeo ya ajabu hapa nyewe kumfunga Azam.
Hayo ni mapya. Kumfunga Yanga matokeo mapya. Hayo ni sina kueleza ukweli. Sisi tukimfunga Yanga ninachotaka kueleza, kama tunamfunga Yanga tunamfunga Azam, sisi kahawa kama kawaida hapa stesheni inakuwa chini ya mikono yetu. Ni jambo jipya.
Na kumbe hapo shemeji nimegundua kwa nini unateseka. Simba ikishinda unaanza kuongelea kule kabla hujafika hapa. Ndio maana huwa wanakusubiri vizuri ukifungwa.
Na mimi ngoja nikueleze sasa ya bebe. Kama Simba anaweza kumfunga Azam, anaweza kumfunga Yanga.
Jezi ya Simba itapanda bei.
Wewe kila siku unasema mechi hii tukishinda jezi ya Simba inapanda bei.
Soko la jezi ni matokeo duniani kote. Duniani kote soko la jezi ni matokeo. Kama upate matokeo huwezi kuuza jezi. Unamuuzia nani sasa? Kwa sababu jezi ukivaa unajinasibu, unatamba, watu wakuona umevimba. Sasa unavimba unyonde nyonde. Nyonde nyonde unavimba.
Huwezi ukaa nyonde nyonde ukavimba.
Ndio tunaomba kwamba mimi ninachoombea kwamba itokee matokeo mapya na sisi kujina tumfunge Azam pamoja ni jambo lisilowezekana, tumfunge Yanga ni jambo lisilowezekana, lakini tunaomba.
Shemeji, yupi unatamani sana umfunge, Yanga au Azam?
Sasa hapa utujizatiti. Yaani wana Simba tuweke akili timamu. Ikiwezekana tujivunje, tuache wapambane wenyewe. Kama tunamfunga Azam, tuwe na takwimu za uhasasa za kwenda kumfunga Yanga. Lakini zaidi hapo tutakwenda kuwapa tunakwenda kuwapa sifa Yanga.
Mnaenda kupoteza bure mara saba. Yaani sijui itakuwaje shemeji.
Unanielewa? Sasa hiyo ni mbaya. Sisi tunachotaka tuombe kwamba kama tutamfunga Azam leo na Yanga tumfunge.
Shemeji,
Lakini kama tuna uhakika wa kumfunga Yanga, ni bora tufungwe na Azam.
mimi naona shemeji bora ufungwe kwa sababu kwanza
Kwa sababu ukifungwa na Azam kunakuwa na faida moja. Azam haona mashabiki wanakusema nani? Mnabaki hivyo hivyo tu.
mwenezi wa Azam atakusema.
Atasema wapi peke yake? Yuko peke yake wala tusumbui.
Ila ukifungwa na Yanga
Azam mzima na wachezaji
anakuja na solo saa 10.
Wewe umemuona, unaona ndevu zimeshaanza kusema mzee kutoka mjini.
Anapokuangalia
Juma kashaanza kuingia mjini. Unaona kujikusanya.
ndugu anakaa pamoja.
Wale ndugu wameshaanza kujikusanya. Tunafanyaje? Yaani kama Simba anamfunga Azam, awe na uhakika kwenda kumfunga Yanga. Kama ana uhakika wa kumfunga Yanga, bora tufungwe na Azam leo.
Ajivunje.
Ni bora kabisa.
Na mimi maombi yangu shemeji, bora ondoke mapema.
Itakuwa jambo jema kwangu.
Ukiondoka mapema
Na Mwenyezi Mungu ikiwezekana hili anikubalie hiyo dua.
dua yako yani nakubali kwamba utoke mapema kuliko kwenda kufunga kule mbele.
Nifungwe na Azam wewe. Kama nitamfunga Azam, lakini uwezo kwenda kumfunga Yanga upo, nitazalilika zaidi. Yanga na mashabiki wengi mpaka vyumbani tunao. Utasikia mlango unagongwa ngongo, ifungua na kwambia bana, nimekuletea soda baridi bana. Naona pressure iko juu. Sio, umeelewa? Na kwanza watu wengi ambao nakueleza kabisa Simba na Yanga sasa hivi hakuna mwana Simba anayeangalia kwenye TV wala kwenda uwanjani, ni wachache.
Ile dabi.
Watasubiri matokeo yoyote ile dabi, watasubiri kokote kule mechi ya Simba na Yanga ikitokea sasa hivi. Watu watasubiri matokeo ndio wavae jezi wakashangilia wakati mechi imeshaisha kuiona.
Mimi hapa nitamwagiza mtu alete kreti ya soda baridi. Ushaelewa matokeo?
Amin, ndo nasema namuomba Mwenyezi Mungu katika dua yangu, kama hatuna uwezo wa kumfunga Yanga, bora tufungwe na Azam.
Yaani
Lakini kama tuna uwezo wa kumfunga Azam, tuna uwezo wa kwenda kumfunga Yanga. Blazi, umefungwa ya saba unazungumza nini? Hebu jifikirie, hata kama una roho ngumu kama ya chuma ina kutu. Umefungwa mara ya saba unafanya unasemaje?
hapo sasa hivi mkifunga mara saba sababu si ipo. Kocha mgeni hajafahamu wachezaji.
Ipi? Simba na Yanga hilo halina. Simba hicho hawana.
Kumbe
Cha sababu chezeni wawili, chezeni mmoja, mkifungwa mmefungwa.
Mkitolewa mmetolewa.
Mmetolewa. Yaani Simba na Yanga haina sababu, haina excuse, haina yoyote, haina.
Sawa shemeji. Sasa ongea na wana Yanga ambao wanakutamani kuliko wana Azam.
Naam. Yanga bana wamejipata, hatuwezi kuzungumza nao, lakini tumwache Mungu naye atende kazi zake. Mungu ndio tunamuomba.
Sasa Mungu gani wakati timu una?
Huenda
Mungu gani wakati timu una shemeji? Mbona hapa unachanganya?
inaweza ikatokea tu kwa uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu, Mungu anatisha wewe. Wewe habari zinatisha, habari za Mungu wewe.
Kumbe
Habari za Mungu? Zinatisha sana. Wewe unaonaga hapa Mungu anakasirika, anazuia safari za kwenda Zanzibar. Na tunakwenda Zanzibar kila siku, mawimbi, upepo, nini?
Hayo ni mambo yake yeye kama yeye, majukumu yake.
Ndio hiyo tunaliomba hata kwenye unaweza ukashangaa Budo anaipiga kuanzia golini kwa golikipa ikaingia kwenye goli la Yanga.
Mpira sio Budo. Joshua Mutale Budo Messi.
Si mambo ya Mungu tu hayo.
Kweli hayo mambo ya Mungu shemeji.
Hasa sasa hivi watu wa Simba sasa tutegemee timu, tunamtegemea Mungu. Kwa sababu tusipomtegemea Mungu sisi tutadhalilika. Kwa sababu uwezo wa kupambana na Yanga tukiangalia timu yetu hatuna.
Lakini kweli kwa sababu mshawahi kumuitaga mtu mmoja mkubwa kuja kuiombea timu iende nusu finali. Shapigwa chuma mbili kule na mkapita.
Mikakati iko wapi? Sisi Simba tumezaliwa kwenye Simba, tunaona mikakati ya Simba ikitaka jambo linaonekana blaza. Lakini kila tukichungulia, tukipiga darubini, kila ukiangalia huku hatuoni dalili hizo.
Kumbe unaye mwana Simba huyu?
Sana. Wapo wengi. Yupo huyu ndugu yangu tunaye, naye anateseka, anatoa machozi sasa hivi, anafikiria hata hiyo mechi ya leo iahirishwe.
Yaani wana Simba wote wanatamani hata mashindano itokee hata vurugu yasiwepo.
Haya sawa shemeji, una la kumalizia kabla sijaondoka? Kesho nikija shemeji utakuwa umenuna kidogo, sura imebadilika.
Mimi sinajua. Mimi kila siku nikwambia kama kitu nakijua.
Wewe mechi umeiona shemeji, si tuambie.
Mimi kama kitu nakijua, waka kwa siumii.
Basi tuambie.
Shemeji naumiaje?
Ngapi ngapi?
Ama matokeo siyatoe.
Ngapi, ngapi, shemeji?
Lakini mimi nimemwachia Mungu ile mimi anifanyie itakavyokuwa.
Unamwachiaje Mungu baada ya kuachia kikosi chako?
Akina uwezo ni mbona nakipambanisha kwa mtu mwenye nguvu. Mimi nakipambanisha kwa muweza aweze kutusaidia.
Jitihada kwanza.
Ndio hizo zitakavyokuwemo hiyo. Yoyote atakayeigusa kiipiga, hata kama anaipiga ende golini kule kule kwa Azam ikawe goli basi. Tutafanyaje? Kila tukiangalia mikakati ya Simba tunavyojua kama Simba Sports Club, mikakati hiyo hatuioni Chagamba.
Sawa shemeji, ongea sasa na wana Azam mnaokutana nao leo usiku. Wape salamu zao kwamba leo unawapiga hizi pamoja.
Siwezi kuahidi ya Azam hata kidogo. Kwanza mimi shabiki wa mwalimu Ibenge. Mimi ni shabiki wake na muamini na muheshimu kwa uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo siwezi kuzungumza maneno hayo. Kwa sababu anaweza kukubadilishia game na usiamini katika macho yake. Alafu wachezaji anao, Azam ana kila kitu, anaweza kufanya chochote kile.
Sawa shemeji, mimi naondoka lakini huwa amekonda sana.
Amekonda, salamu zako tunakukaribisha kwenye Ijumaa ijayo, sio hiki.
kikao. Ile ijayo.
Hiyo njoo usalimiane na Sheikh Sefu.
Nije nionane nao.
Njoo uonane nao upige maneno mawili matatu.
Ndio.
Na yeye amesema tuwafikishie watu habari hiyo waweze kufika Ijumaa, watu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kikao kinafanyika wapi?
Pale kwa nyumbani kwangu.
Sasa pataje shemeji?
Vicheji Kongowe.
Vicheji Kongowe.
Kongowe Vicheji.
Sawa.
Kwa hiyo tunakaa ndio ipo shehe. Mambo yataenda, hamna shida. Sisi wapo wadau, lakini bora tushinde na kikao kio kizuri, kwa sababu tunaweza tukafungwa na kikao kisiwepo, kwa sababu shehe naye mgonjwa wa Simba vibaya sana. Sheikh Sefu Simba wa kulia, Shemoshi Simba wote ni wagonjwa. Ni Hudu peke yake, alafu bahati mbaya kumbe hajaja. Ni Yanga, yule ndo Yanga pia ndo yeye sasa hivi hapa katika masikio anasikia tunazungumza nini Finest Online. Kwa sababu pale Kigoma Ujiji wameweka nani TV na laptop, wanasubiri Finest Online inaposti nini kuhusu mechi hizi mbili ya Yanga na Azam na Simba na Singida. Nini
Wewe kama ungeambiwa useme hizo mechi ungesema Yanga
na Singida. Hao ndio Yanga na Azam ndio wanaofuatilia zaidi, kwa sababu wale si ndio wapinzani wa Simba. Hao ndio wameonekana wababe. Na wao wana Kigoma wote na wana Ujiji, watu wa Yanga wanataka Simba afungwe. Ndio kahawa itembee.
Afungwe.
Wakina Hudu la yako utasikia simu hata saa 8 usiku. Yaani yule mtu ana makusudi atapiga simu. Yaani usipopokea mpaka utapokea itaisha chaji. Utafanyaje?
Sawa shemeji.
Tuko pamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu lolote litakalotokea. Tutakutana kesho asubuhi inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema.
Tutaonana kesho baada ya shemeji kuona matokeo ya leo. Wamekonda hawa.